Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bashungwa ambaye ilikuwa awe mgeni rasmi awe nasi leo, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya kitaifa ameniomba mimi nitoe maneno machache ambayo yatawasilishwa kwake kwa usimamizi na utekelezaji zaidi ya vipaumbele, na ningependa kuyataja maeneo hayo. Moja, uhuru wa vyombo vya habari, kuendeleza nguvu kazi, mazingira mazuri ya sheria na sera ikiwemo hali bora ya ufanyaji kazi, ulinzi na usalama wa waandishi wa habari, ufahamu utoaji wa taarifa na vyombo vya habari ikiwemo masuala ya kidijitali. Ninaelewa kuwa haya maeneo niliyoyataja hapo juu ni muhimu sana kwa serikali na UNESCO, hivyo niwasisitizie washiriki kuyajadili hasa kikamilifu ili tutoke na tutoe mapendekezo ambayo yatasaidia kutengeneza mpango mkakati wa kushughulikia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na wasichana. Ndugu washiriki, sisi kama wadau na watekelezaji wakuu wa sera na sheria kwa kupitia wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutakuwa tayari kuchukua hatua za haraka baada ya kupata mapendekezo yetu yatakayotoka hapa, na hayo ambayo naamini yatakuwa yatatoa suluhisho la kweli changamoto za unyanyasaji wa kijinsia kwa kufuata misingi ya haki, sheria na kutekeleza, na sisi pia tutaendelea kutekeleza maazimio haya. Napenda kuwahimiza wadau wote wa habari, hususan waandishi wa habari, kuhakikisha mnaweka utaratibu unaowawezesha kufanya ufuatiliaji na uwajibikaji katika kutekeleza sera na sheria zinazomlinda mwanamke pamoja na miongozo kwa umma na jamii kwa ujumla. Mazingira bora ya kazi, ulinzi, usalama wa waandishi walioelimika kufanya kazi za uandishi ikiwa ni pamoja na uelewa wa matumizi ya teknolojia ya habari ili kwenda sambamba na dunia ya sasa ambapo habari zinatolewa kwa njia ya kidijitali. Ndugu washiriki, katika kuhakikisha vyombo vya habari vinakuwa na hali nzuri kiuchumi na mifumo thabiti ya kuhakikisha kuna kuwepo uwazi katika upatikanaji wa habari na kuvisaidia vyombo vya habari vichanga kwa kuviongezea uwezo wa kiutendaji kama sehemu muhimu ya habari kwa manufaa ya umma. Aidha, ni vyema tukatambua kuwa jukumu letu kubwa sisi kama wadau katika mjadala huu ni kuhakikisha kuwa tunakuja na mapendekezo ambayo yatawezesha wanawake, wanahabari, viongozi kupata fursa katika nafasi mbalimbali kwenye vyombo vya habari na kuhakikisha kuwa mapendekezo haya yataleta mafanikio kwa wanawake, kwani yatapata uzoefu wa hali ya juu katika tasnia ya habari. Uwezo huo utawarahisishia wanawake kutekeleza jukumu la kutafuta, kuchakata na kusambaza habari kwa kasi na weledi mkubwa zaidi na kuwafanya waandishi wa habari wanawake kuaminiwa zaidi mbele ya wamiliki wa vyombo vya habari. Kabla sijakamilisha hotuba yangu, naomba kutoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya habari kuhakikisha kuwa wanaendesha taaluma ya habari kisasa na kwa kutumia teknolojia inayoendana na dunia ya sasa, na pia kuwashirikisha wanawake ambao pamoja na mambo mengine wana wajibu mkubwa wa kutekeleza jukumu hili kubwa na nyeti la kuhabarisha umma kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na maadili na taaluma za habari. Nataka kuwaambia kuwa wamiliki wa vyombo vya habari kuwa wanawake wanaweza. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutumia fursa hii tena kuwapongeza na kuwashukuru kwa jitihada mnazozichukua katika kuhakikisha mnaendeleza sekta ya habari nchini. Sisi serikali kwa upande wetu tutaendelea kushirikiana nyinyi, wamiliki wa vyombo vya habari, UNESCO na wadau wengine katika kuhakikisha kuwa tunasimamia, tunaendeleza taaluma yenu kikamilifu na kuendeleza gurudumu mbele. Pia kwa kutokana na theme yetu ya World Press Day, Nimeona mambo matatu ambayo muhimu niongezea kwa kifupi tu kabla sijafungua kongamano letu. Moja ni uhuru wa habari kwa ujumla ambao unaenda na right to information. Kama nchi, wazungumzaji wachache pia wameelezea kuwa Tanzania tuna sheria mbalimbali, tuna katiba, tuna mikataba mbalimbali ya kitaifa ambayo Tanzania tumeridhia, lakini pia tuna taasisi na mambo mengineyo mengi ambayo yanaonyesha kuwa Tanzania sisi tunaheshimu na kuthamini uhuru wa vyombo vya habari. Hiyo ipo kikatiba na ipo kisheria, na tunaendelea kusajili vyombo vya habari kwa wingi tu na yanaendelea kufanya kazi. Lakini sambamba na hayo, vyombo vya habari pia katika kupata haki na uhuru lazima kuna wajibu. Kwa hiyo ni wasihi wamiliki wa vyombo vya habari kuwa kazi yetu ni muhimu sana. Kama tunavyofahamu, tunasema ni muhimili wa nne baada ya mahakama, bunge na executive. Kwa hiyo kalamu yetu, maneno yetu tuyatumie vizuri ili yaendeleze kujenga nchi, kwa sababu uhuru wa vyombo vya habari una faida nyingi, unasaidia kiuchumi. Tumeona umuhimu wa vyombo vya habari katika pandemic ya COVID-19, imesaidia kuendeleza elimu, lakini pia ni sehemu ya ajira, watu wanapata ajira, lakini ni sehemu ya kuendeleza mila na desturi kwa nchi yetu. Kwa hiyo ni jukumu kubwa ambalo Tanzania kama nchi hatuwezi tukaliacha, tutaliendeleza. Lakini tuna wajibu pia wa kulinda wajibu wa matumizi ya vyombo vya habari. Nchi yetu ina diversity kubwa, ina dimension kubwa. Kwa hiyo vyombo vya habari lazima tuvitumie kwa nyanja hizo nzuri, lakini sio kuharibu jamii yetu, sio kuharibu mila zetu ambazo pia ukienda katika theme ya leo, vyombo vya habari tunamportray vipi mwanamke? Nikimwona mwanamama kwenye chombo cha habari, na je, napenda nimwangalie kwa sura yake au napenda nimwangalie kwa vipindi au kitu anachokifanya? Kwa hiyo ni jambo ambalo pia tunatakiwa kuliangalia. Gender na media ni hiyo hiyo ambayo nimetoka kuisema sasa hivi kuwa tuna wajibu bado ya kukuza wanawake zaidi katika media. Kwa takwimu tunazozifahamu Tanzania kuwa wanaume wako 64%, wanawake 36%, kwa hiyo kuna gap kubwa kidogo. Kwa hiyo tukuze wanawake, tusiwachukue kama ni entertainment tu, kuwa tu tunamweka mwanadada au mwanamama fulani kwa ajili ya sura nzuri, lakini tuthamini mchango wake. Na leo tunawapa tuzo, ni ushuhuda kuwa wanawake wanaweza na wanafanya kazi kubwa katika kuelimisha jamii. Vyombo vya habari tuendelee, sio na wasiwasi, serikali tuko nanyi, lakini pia nimekumbusha wajibu wetu. Na media kweli ni public good, ningependa kusisitizia hivyo kuwa media ni public good kwa sababu ina kazi ya kuelimisha, lakini nimeelezea ina kazi ya uchumi, lakini pia ni sehemu ya stability ya nchi pia. To my friends at the high table, I was highlighting
Unaenda kwenye ngazi za juu kuripoti. Maana kuna watu nasikia wanasema kuna rushwa za ngono kwenye vyombo vya habari ili stori yako iweze kutoka, lakini kama umefanya kazi yako vizuri na unaamini imezingatia vigezo vyote vinavyotakiwa habari ili iweze kutoka, kama unaona kuna mtu anakuzungusha, kuna ngazi za juu na kuna vyombo mbalimbali, kuna TAMWA na kadhalika, unaenda unaripoti. Lakini kuto kujiamini ndiko kutakako kupelekea wewe kujisikia mdhaifu na hatimaye ukajikuta unajiingiza kwenye mambo ambayo hustahili, ili hali stahili yako ipo.
Jamani, kuna sehemu mjue jina taja.
Na Matukio, Azam TV.
Tena kidogo, samahani.
Naitwa Jane Shirima, mkurugenzi wa habari na matukio, Azam TV.
Wanawake ambao tunachipukia.
Nashukuru sana kwa kupata hii tuzo. Hakuna kitu kama changamoto. Hakuna. Ukishajua unataka kufanya nini kwenye nafasi uliopewa, inakuwa ni rahisi sana katika kuongoza wenzio. Na siku zote kitu ambacho mimi huwa nakumbuka, nasema kwamba mimi nimefikaje hapa? Nimefika hapa kwa sababu niliaminiwa. Kwa hiyo na mimi kama kiongozi siku zote wajibu wangu Na mimi kama kiongozi siku zote wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba nawaamini wale naowaongoza, na hakikisha kwamba wao wanatoa mchango wao kwa kujiamini wao kwamba kile wanachofanya ni sahihi. Kazi yangu mimi ni kumwelekeza pale ambapo amechemka, na anatakiwa achemke ili aweze kujifunza. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama kazi ina changamoto, hapana, inategemea jinsi ambavyo mwenyewe unaiona. Na tuzo hii nashukuru kwamba nimetambulika kati ya wanawake ndani ya nchi yetu ambao wameweza kuweka mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya habari. Na nina imani kwamba huko tunakokwenda ni kuzuri, kwa sababu wanawake wengi sana wanafanya kazi nzuri sana. Lakini wakati huo si wanawake pekee yao, lazima kuwa ni kubeba ile tasnia nzima, kwamba watangazaji, waandishi wa habari wote lazima wawe wana taaluma kwanza. Kwa hiyo ndio hicho ambacho naweza nikasema.
Tunashukuru. Umeeleweka.
Jina langu Joyce Mgile. Nimekuwa mkurugenzi mtendaji wa ITV mwaka wa 21.
Asante. Yako pale Mwananchi, then utuambie mchango wa wanawake, lakini sisi tunaochipukia tunafikiaje nafasi zenu mpaka mmekuwa mnatambulika. Shusha kidogo kaka.
Mimi naitwa Lilian Timbuka, nafanya kazi kampuni ya Mwananchi Communication, ni mhariri wa dawati la siasa na mkuu wa dawati la matoleo maalum kwenye gazeti la Mwananchi na kampuni kwa ujumla. Of course hii tuzo ambayo nimeipata leo binafsi naona kama vile ni fursa kwa waandishi wenzangu wengine wanawake ndani ya vyombo vya habari. Na hii inaonyesha namna sisi wanawake tunavyoweza kufanya kazi na tukaonekana, hata kama hujaonekana ndani ya chumba cha habari, lakini kumbe kuna watu huku nyuma wanathamini mchango wako. Kwa hiyo niwatie moyo wale wenzangu wote, hasa waandishi wadogo ambao ndio kwanza wanakuja. Mimi binafsi nina takriban miaka 20 kwenye field. Kwa hiyo niwatie moyo wenzangu wote ambao wako nyuma yangu kwamba wafanye kazi kwa bidii. Kujiamini ndio siri kubwa ya mtu kuendelea kufanikiwa, lakini wasisahau kusoma. Kusoma ni nyenzo muhimu, inakufungua uelewa wako na unakuwa unaelewa zaidi. Kwa hiyo niwatie moyo kwa hilo, na hii tuzo niliyoipata leo ni ya wanawake wote wa Mwananchi Communication, lakini ni ya wanawake waandishi wa habari Tanzania nzima, ni ya kwetu sote. Asanteni.
Asante.
Lilian Timbuka.
HP karibu.
Ya, ni ya wanawake wote. Asante.
Asante. Naitwa Lydia Garabuza. Nimekuwa kwenye industry ya media kwa takriban miaka 18 sasa. Nilianza kama mtangazaji wa kipindi cha vijana ambacho kilikuwa kinahamasisha vijana kuishi maisha salama. Alafu baada ya hapo nikaendelea kwenye radio na television. Sasa hivi niko katika uongozi kwa zaidi ya miaka 10 na nimefurahi kupata hii zawadi, tuzo kutoka kwa shirika la UNESCO na serikali yetu kiujumla. Sio tuzo ya kwanza, kwa hiyo nafurahia tuzo nyingine tena. Na hii pia inazidi kunihamasisha kama kiongozi ambaye naongoza vijana wengi ama wafanyakazi wenzangu pale kazini, moja wapo yu hapa. Inanihamasisha kwa sababu inatupa nafasi sisi wanawake ambao tuko kwenye media kuwahamasisha wengine, kwa sababu ni kweli ofisi nyingi za editorial rooms zinakuwa na wanaume wengi, na kwa hiyo kuna issue nyingi za wanawake ambazo zinakuwa hazipewi kipaumbele katika editorial news za siku. Kwa hiyo imenihamasisha na nategemea pia na shauku kwamba wasichana wengine wadogo kama mimi nilivyoanza, nilianza nikiwa miaka 23, wahamasike pia na wao kujiingiza katika uongozi wa media, kwa sababu tukiwa wengi katika uongozi tunaweza tukabadilisha ile mitazamo ambayo ipo sasa hivi. Na pia kuna tuzo nyingine za uandishi wa habari ambazo zinatolewa kila mwaka, hizo pia nawapa hamasa wasichana wenzangu pia nao waweze kuingia kwenye hizo tuzo, kwa sababu kila mara unapopata uzoefu unapata kujiamini zaidi na inakuongezea wewe tija ya kufanya kazi vizuri. Na ni kazi ya media ni ushindani. Kwa hiyo katika ushindani lazima ushindane sio tu kwa urembo wako, lakini pia lazima ushindane kwa kitu ambacho kiko kichwani, vitu ambavyo tumejifunza. Na sisi East Africa Radio na East Africa TV tunapenda sana kufanya kazi na taasisi na shule za uandishi wa habari, kwa sababu tunategemea kwamba tukianza kufanya nao kazi mapema tukachipua, tunaweza tukapata watendaji kazi wengi zaidi. Sasa hivi shule zetu nyingi zinatoa vijana wa kazi, lakini wanakuwa bado Kama kukomaa bado hivi. Kwa hiyo inabidi sisi media na wadau wengine na wahamasisha twende moja kwa moja, tuanzie kule shuleni, tuwe na vipindi maalum, labda session tofauti tofauti na wale ambao shuleni, ili wakija ofisini wajue nakuja kukutana kitu gani. So nashukuru sana na nawahamasisha wote na wadau wenzangu Wasai, unakuja na wewe? Inakuja kwa wewe. Ya, nawahamasisha wadau wenzangu tuendelee kuchapa kazi. Ni kazi ngumu, ni kazi yenye ambayo inahitaji uwe na umekomaa kiakili, lakini ni kazi ambayo ina manufaa kwa jamii yetu na kwa nchi kwa ujumla. Asante sana. Thank you.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.